ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Leo insha Allahu taala tutamalizia mambo mengine mawili ambayo yataweza kutupa mwongozo, yataweza kuwa sababu ya kupata uongofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuupata msimamo halisi mbele ya Allah jalla wa ala. Wa inna min asbabi al-istiqama, na hakika miongoni mwa sababu za kuwa na msimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asuhbata saliha, ni urafiki mwema, urafiki ambao kwamba ni mzuri. Fa inna sahiba taa, hakika yule ambaye kwamba atakuwa ana sifa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yahmiluka ala alkhairi alladhi ma'ahu, atakubeba kukupelekea katika kheri ambayo kwamba yeye mwenyewe binafsi yuko na kheri kama ile. Yule ambaye ataweza kuufanya urafiki mzuri, ataweza kuchagua rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki ambaye ni mcha Mungu, rafiki ambaye anamtii Allah jalla wa ala, rafiki yule atampelekea katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, atampelekea katika kumtii Allah jalla wa ala. Fajalisil akhyar, kana watu ambao kwamba ni wakheri, kana watu ambao kwamba ni wazuri. Fa innaka in dhakartahum a'anuk, hakika ya watu hao pindi utakapowakumbusha maneno ya Allah jalla wa ala, pindi utakapowakumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aanuka, sifa yao marafiki wema hao watakupa msaada katika hilo jambo la kumkumbuka Allah jalla wa ala. Wa in ghafalta, na lau utakuwa umeghafilika na njia halisi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa uko na rafiki mwema, dhakaruka, marafiki hao watakukumbusha katika njia ya Allah jalla wa ala. Marafiki hao watakukumbusha katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa in asabahum khairun, na lau marafiki hao watakuwa na mambo ya kheri na watakuwa na mambo ambayo kwamba ni mazuri, shamilaka ma'ahum, mambo mazuri hayo utaweza kuyapata ukiwa pamoja nao. Wa iyaka, tahadhari ndugu yangu Muislamu, chunga ndugu yangu Muislamu, wa mujalasata al-ashrar, na kukaa na marafiki ambao kwamba ni waovu, na kukaa na marafiki ambao kwamba ni wabaya, marafiki ambao hawamtambui Allah jalla wa ala, marafiki ambao hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa in dhakartahu, lau utawakumbusha katika mambo ambayo wanaenda kinyume na maadili ya Uislamu, khadhaluka, marafiki hao watakukejeli, marafiki hao watakudharau, marafiki hao hawatakuona chochote mbele yao. Wa in ghafalta, na lau utaghafilika, maana yake utateleza na njia halisi ya Allah jalla wa ala. Marafiki waovu ma dhakaruka, hawatokukumbusha njia halisi ya Allah jalla wa ala, bali watakuacha upotee, na ikizidi watakuongezea mambo ili uweze kutokomea katika kupotea. Faqad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, mathalul jalisi salihi wasui, mfano wa kukaa na rafiki ambaye kwamba ni mwema na rafiki ambaye kwamba ni muovu.
Kahamilil miski, ni kama mfano wa yule ambaye mwenye kuyabeba mafuta mazuri. Wanafikhil kiri, na ni kama mfano wa yule ambaye kwamba mfua vyuma au mwenye kuoka vyuma au mwenye kuyayusha vyuma. Fahamilul miski, yule ambaye mwenye kubeba mafuta mazuri, imma an yuhdhiyaka, ima atakupa mafuta mazuri ambayo kwamba aliyokuwa nayo, hatimaye utaweza kunukia vyema mbele ya jamii, hatimaye utaweza kutoa harufu nzuri mbele ya watu. Wa imma an tabtaa minhu, na imma utanunua mafuta yale mazuri kutoka kwa aliyebeba mafuta mazuri. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, na ima utapata kutoka kwake harufu ambayo kwamba iliyokuwa nzuri. Nini maana halisi ya mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anapiga mfano kwa yule ambaye atakuwa rafiki yake ni mwema, kwa yule ambaye atakuwa rafiki yake ni mcha Mungu, kwa yule ambaye rafiki yake itakuwa anamtambua Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile tabia zake ambazo ni nzuri, ima utaweza kuiga zile tabia zake, iwe ni moja au ni mbili. Ima anaweza kukufundisha maneno kadhaa ya Allah jalla wa ala au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatimaye baada ya kuifata hiyo tabia ambayo ni nzuri kwake, utaweza kupendeza kwa jamii, utaweza kusifika kwa jamii, utaweza kuishi na tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi nazo. Wanafikhul kir, na yule ambaye kwamba mwenye kuoka vyuma au mfua vyuma au myayushaji vyuma, imma an yahrika thiyabaka, imma atakuunguzia nguo zako, imma atakuchomea nguo zako, wa imma an tajida rihan khabithatan, na imma utapata kwake harufu mbovu mbaya ambayo inayotokamana na kuyayushwa vyuma. Maana ya maneno haya, yule ambaye itakuwa rafiki yake ni muovu, yule ambaye rafiki yake atakuwa ni asi, ambaye hana habari na Allah jalla wa ala, ambaye hana habari na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atambue ya kwamba kwake atakwenda kuzichukua tabia zake mbovu. Ikiwa yeye ni mwizi, bila shaka ataichukua tabia ya wizi. Ikiwa yeye ni mzinifu, bila shaka ataiga rafiki yake jinsi alivyokuwa mzinifu, maana yake ataanza kumfundisha jambo la zinaa. Ikiwa yeye ni msengenyaji na umbea, bila shaka rafiki yake ataweza kuwa naye sambamba katika umbea aliyokuwa nao. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Bukhari, kwake ni hadithi kwa nambari 5534. Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2628. Kayasahihisha Sheikh Albani maneno haya kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Sahihul Jami', kaangalie kwa nambari 2368. Waqala ash-sha'iru, na amesema mshairi mmoja, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi, kutokamana na mtu usiulize tabia zake, lakini muulize rafiki yake. Leo ukitaka kujua tabia za mtoto wako, muangalie rafiki yake ni nani, utajua tabia za mtoto wako. Ikiwa rafiki yake ni mlaji unga, rafiki yake ikiwa ni mvuta bangi, wallahi atakwenda sambamba na rafiki yake, mwanao itakuwa anavuta bangi, anakula unga. Ukitaka kujua leo tabia za mke wako, muangalie rafiki yake ni nani. Ikiwa rafiki yake ni mbea, ikiwa rafiki yake ni msengenyaji, ikiwa rafiki yake ni mfitinishaji, usipate tabu ndugu yangu katika imani. Bila shaka mke wako atakuwa tabia yake na ya kwake ni sawa sawa, haina tofauti. Wewe mzee mwenyewe ndani ya nyumba, ukitaka kujua wewe ni nani na una tabia gani, Angalia rafiki yako kipenzi ni nani, kwani tabia alizokuwa nazo yeye ndizo tabia ambazo utakuwa nazo wewe. Maneno ambayo mashaallah ni ya busara sana. Anil mar'i la tasal wasal an qarini, kutokamana na mtu usiulize bwana tabia zake ukapata shida bwana, fulani tabia zake ni vipi, fulani mwenendo wake ni upi. Angalia rafiki yake ni nani, utajua tabia zake. Fakullu qarinin bilmuqarani yaktadi, kwani kila yule ambaye kwamba ni rafiki kwa yule anayefanya naye urafiki anafuata tabia zake. Hiyo ndo hali halisi, hauwezi kwenda nje ya maneno haya. Idha kunta fi qaumin fasaib khiyarahum, unapokuwa katika jamii, unapokuwa katika watu, basi fanya urafiki na watu waliokuwa wema. Wala tashabil arda fatarda ma'a radi, wala usifanye urafiki na watu waovu, wala usifanye urafiki na watu wabaya ukaangamia pamoja na wale ambao kwamba ni waovu. Leo ni vijana wangapi ambao wameuawa? Hawakuwa na tabia ya ujambazi, hawakuwa na tabia ya wizi, lakini walionekana karibu wamekaa na marafiki ambao ni waovu, ambao ni majambazi, wanatafutwa na serikali. Hatimaye ngoma ikawachezea ambayo haistahiki kuwa kwao. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, al-akhillau yawmaidhin, wale marafiki siku hiyo ya Kiyama, wale wapenzi siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, baadhi yao kwa baadhi watakwenda kuwa ni maadui. Hawa marafiki leo duniani unaowaona ni chanda na pete, hawaachani. Ukimwona fulani umemuona fulani. Hawa ambao marafiki wenye tabia mbaya, hawa marafiki ambao kwamba tabia zao si nzuri, ambazo Allah hazipendi, siku ya Kiyama wao wenyewe kwa wenyewe watakwenda kuwa ni maadui, watalaumiana juu ya kupotezana duniani. Wewe, mimi nilikwambia hayafai, wewe ukaniambia bwana achana nayo bwana, lazima tupige nini? Lazima tupige kazi katika mgongo wa ardhi. Siku ya Kiyama watu wanalaumiana sasa, yule anakwenda motoni, yule anakwenda motoni, wanaanza kulaumiana. Lau kama tungeacha yale mambo, wallahi tungeingia peponi. Angalia urafiki wetu leo mbaya, watupelekea kwenye moto wa Jahannam. Al-akhillau yawma, marafiki siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui. Illa almuttaqin, isipokuwa wale marafiki ambao watakuwa ni wacha Mungu, wale marafiki ambao wanamjua Allah jalla wa ala. Kwenye mambo ya kheri ndio unawaona, kwenye mambo ya shari wanajiweka pembeni. Marafiki ambao ni wacha Mungu siku ya Kiyama, wallahi watakwenda kupata furaha, wallahi watakwenda pata pepo ya Allah jalla wa ala. Allah atanadi, atasema, wako wapi wale ambao walikuwa wakipendana kwa ajili yangu, yani kwa mambo ambayo ni ya kheri, mambo ambayo ni mazuri. Wallahi mlango huu ni mlango wao wa kwenda kwenye pepo ambayo nimewaandalia. Ndugu zangu katika imani, hii ni Suratu Zukhruf aya nambari 67. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ya Kiyama watakwenda kuuma mikono yao wale madhalim, na siku ya Kiyama watakwenda kung'ata vidole vyao wale wenye kudhulumu. Yakulu, watasema wakati huo, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti mimi Muhammad, ya laiti mimi Ali, ya laiti mimi Rahma, ya laiti mimi ni Aisha, pengine ningeichukua njia sahihi ya Allah jalla wa ala, nikawa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya wailata, e ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti sikumfanya bwana fulani ni rafiki yangu duniani.
Mtu atakwenda kulalamika na tabia alizokuwa nazo rafiki yake mbaya siku ya Kiyama mbele ya Allah jalla wa ala. Ole wangu mimi, laiti sikumfanya mtu fulani ni rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, hakika amenipoteza mimi kutokamana na mawaidha, kutokamana na muongozo pindi uliponijia, nikaambiwa wewe hufai kufanya jambo hili, nikaambiwa wewe hufai kula riba, wewe hufai kuzini, hufai kusengenya, haufai umbea. Wallahi anakwenda kujuta baada ya kupotezwa na mtu kama huyu siku ya Kiyama. Laiti ningeyafanyia kazi yale ambayo nilikuwa nikiambiwa. Wa kana shaitanu lilinsani khadula, na amekuwa shaitani kwa huyu mwanadamu ni mwenye kumweka mbali na Allah jalla wa ala, ni mwenye kumfurusha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Suratul Furqan kuanzia aya nambari 27 mpaka 29. Fasahibil ulama, fanya urafiki na wanavyuoni, fanya urafiki na mashekhe, wa talabatal ilmi, na wale wanafunzi ambao wanaisoma ilmu ya kisheria ya kumjua Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa du'ata al-akhyar, ufanye urafiki na wale madai, wale wenye kulingania mambo ya kheri mbele ya Allah jalla wa ala. Wasalihina, na watu waliokuwa wema. Hao ndio marafiki zako ambao unatakiwa ufanye nao urafiki kwenye ulimwengu. Wahdhari al-usata, jitahadhari na watu wenye kumuasi Allah jalla wa ala. Wa ahla albid'i, na watu ambao ni wazushi mbele ya Allah jalla wa ala. Wanju binafsika, iokoe nafsi yako mwenyewe. Fa innal umra, hakika ya umri, fursatan wahida, ni nafasi ambayo kwamba ni moja pekee. Hakuna nafasi nyingine ambayo wakati ule unakata roho eti ukaiomba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukapeleka maombi mbele ya Allah jalla wa ala, akakwambia fulani, madamu wewe uliniasi duniani na sasa nakupeleka motoni, umeomba msaada, basi nakupa angalau siku 200, nakupa siku 300. Wallahi hakuna mbele ya Allah jalla wa ala. Nafasi yako ni moja kwenye umri wako, itumie nafasi hiyo, usiiache ikapotea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.